Mwanawazuoni hawi shabiki wa Simba wala Yanga. Hata ukiwa shabiki wa Yanga au Simba, lakini usiwafanye mpaka watu waamini shehe huyu kwa Yanga huyo, hata mechi ya saa 7 ya usiku anangoja. Ushafahamu eh? Baki na Yanga yako moyoni, baki na Simba yako moyoni. Kama wewe ujamaa, baki na timu yako ya ujamaa. Kama wewe Mwembeladu, simama na kadi yako ya Mwembeladu. Lakini ukiwa mwanawazuoni, usidhihirishe ujamaa wako. Wafanye watu wote wa mtaani wakuamini kuwa wewe ni kiongozi wao wa dini. Isifike mahala mpaka waumini wakathubutu kusema hawa mashehe wa umefahamu eh? Kwa hivyo hata ukitoa amri wewe kiongozi wa dini, maadamu watu wameshajengeka hawa mashehe wa hawakuamini, na amri yako itakuwa haitekelezeki, kwa sababu wewe mwenyewe ndio uliyepanda mbegu. Na kwa maana hiyo sasa utawalazimisha watu kuikubali amri hiyo kwa nguvu uliyokuwa nayo nyuma yako eh? Hawatakutii kama kiongozi wao wa dini, bali wanajua tu kwa sababu wewe una rimoti fulani, tusipokufata maana yake tutapata mateso. Hapo ndipo watakapokufata. Lakini kiongozi wa dini anatakiwa asimame katika nafasi yake. Tunafahamiana Waislamu eh? Sijasema kiongozi wa dini asipendelee Yanga, wala sijasema kiongozi wa dini asiwe miembeni, kuwa utakavyokuwa, lakini ninachokuomba mimi usidhihirishe umiembeni wako. Ushafahamu eh? Ili hata watu wa Small Simba wakubali kwamba huyu refari, isiwe timu zinazocheza na timu yako wajue kabisa kwa refa yule tushafungwa kabla ya kuingia uwanjani, hatujajua tu yatakuwa matatu au manne. Isiwe hivyo. Umefahamu eh? Sahihi. Kwa hivyo Subhana anatuambia laula yanhahumur rabbaniyuna, kwa nini wasiwakataze wanawazuoni wao wal ahbar na wale wacha Mungu wao? Kwa nini wasisimame katika nafasi yao wakawakataza an qaulihimul ithm, kutokana na maneno yao wanafiki na makafiri wanayosema ambayo ni maneno ya madhambi, wa akilihimu suhuta, na kule kwao kula vya haramu. Kwa nini hawasimami mashehe wale wanaotegemewa wakasema riba haramu? Wa akilihimu suhuta, na kula kwao haramu. Kwa nini hawasimami wana wazuoni wakautangazia umma wana wazuoni ambao wao wanakubalika na kuaminika, wakasema hapana, riba isiwepo, haramu. Hiyo ni nafasi yao wana wazuoni, na wala hawatakuwa wamegombana na mtu yoyote, wanatekeleza wajibu wao. Tuko pamoja? Tayib. Wa akilihimu suhuta, na kula kwao haramu. Ay anil maasi wal athami wa akili lharami. Anasema subhana, labiisa ma kanu yasnaun, ubaya ulioje wa yale wanayoyafanya wanawazuoni walio na sifa hii, wanayaona mabaya hawakemei. Ubaya ulioje wa wanawazuoni kama hao! Hawa wanawazuoni hao ni wabaya. Umefahamu eh? Ilitokea katika miezi 5-6 hapo Dar es Salaam, alisema bwana mmoja mganga sijui tabibu yule Dokta Mwaka, akasema baadhi ya wanawazuoni Mungu anawachukia. Basi hili neno lilikuwa kama sindano, liliwauma baadhi ya wanawazuoni wakapayuka sana, lakini ukweli ndivyo ilivyo. Baadhi ya wanawazuoni Mungu anawachukia, na Mtume sallallahu alayhi wasallama amewazungumza ulama usui. Hili halina uficho. Kama wewe jambo halikuhusu likisemwa, wapi linakuuma?
Aje mtu atuambie sie tumekusanyika humu sote wezi na sisi sio wezi, tunamjibia nini mtu huyo? Lakini tukipiga makelele sie sio wezi, umetuona lini? Maana yake itakuwa kuna ishara ya kwamba hilo jambo yupo mmoja wetu kajijua. Ushafahamu eh? Na yule anayekuwa wa mwanzo kujibu ndio linayekuwa limemhusu. Kwa hivyo wapo wanawazuoni wabaya, ndio maana Mwenyezi Mungu anasema labiisa makanu yasnaun, ubaya ulioje wa yale waliokuwa wanawazuoni haya wakiyafanya. Ai biisa swaniuhum dhalika, lipi? Tarkuhum nahai, kuacha kwao kukemea na kukataza, anirtikabi maharimillahi, watu wasiyavamia aliyoyaharamisha Mwenyezi Mungu. Tendo la wanawazuoni kunyamazia hilo, maana yake labiisa makanu yaamalun, wanafanya mambo mabaya mno wanawazuoni kama hao. Qala Ibnu Abbas, Ibn Abbas anasema, sahaba huyo katika wanawazuoni wa kisahaba, yuko katika lile kundi linaloitwa akina Abadila, wanawazuoni wakubwa kabisa. Anasema ma fil Qur'ani, ma fil Qur'ani, hamna katika Qur'ani ayatun ashaddu taubiha, aya iliyo na taubihi, yenye kutahayarisha mno, yenye kufedhehi mno, min hadhihi alaya, kuliko aya hii. Inawatahayarisha akina nani? Yaani alal ulamai, inawatahayarisha wanawazuoni kwa kuto kutekeleza wajibu wao. Ibn Abbas anasema aya hii imekuja kuwatahayarisha wanawazuoni kwa kuto kusimama wakafanya majukumu yao. Na ukiangalia dunia ya leo, karibu asilimia 80 mpaka 85 wanawazuoni wameacha kutekeleza majukumu yao, badala yake wamejiunga, wamekuwa wanawazuoni wazuri wa Yanga, wamekuwa wanawazuoni wazuri wa Simba. Siku ikicheza Yanga dua, siku ikicheza Simba dua. We umeambiwa uje kuiombea Simba na Yanga? Ummati Muhammadi unateketea, ummati Muhammadi unagawanyika. Wewe kazi yako kuiombea Yanga, kazi yako kuiombea Simba, ndio ulivyoambiwa. Basi aya hii Ibn Abbas anasema ashaddu taubiha. Waqala Abu Hayyan, Abu Hayyani anasema tadhammanat hadhihi alaya, imedhamini aya hii taubikha alulamai, kuwatahayarisha wanawazuoni, walubadi, na wale wanaojifanya wacha Mungu, ala sukutihim, kwa sababu ya kule kunyamaza kwao, aninahai, wananyamaza kimya, amma maasi llahi, wanaacha kukemea maasi anayoaswiwa Mwenyezi Mungu, hawasemi kitu. Wa anshada Ibnul Mubaraka, Ibnul Mubaraka akaimba ushairi akasema, wa hal afsada dina illa almuluku, unafikiri wanayoiharibu dini akina nani? Hakuna wanayoiharibu dini isipokuwa wafalme. Ibn al-Mubaraka huyo anaimba ushairi wake, wa hal afsada dina illa almuluku wa ahbaru suin wa ruhubanuha, hakuna wanaoifanya dini isisimame. Dini kila siku inanyongea, dini kila siku inadhoofu. Wanaofanya hivyo ni wafalme. Wafalme ndio wanaoifanya dini inabomoka, ndio wanaoifanya dini haina msemaji wake. Kwa sababu gani? Wafalme wana uwezo, hata akitokea mwanawazuoni anamchukua yeye awe msemaji kwa niaba ya mfalme. Umefahamu? Wa hal afsada dina illa almuluku wa ahbaru suin, na wanawazuoni wabaya ndio wanaoiharibu dini, waruhubanuhum waruhubanuha, na wale wachamungu wake, wachamungu ambao Wamejivisha koti la uchamungu, lakini wanaiacha jamii inavurugana, jamii inakwenda ovyo, jamii haina umoja, maasi yametawala. Na Mtume sallama anasema ma min qaumin, hakuna jamii ya watu wowote wale, yakunu baina adhuhurihim, itakayokuwa mbele yao ay kati yao, atakapokuwepo man ya'mal bil maasi, hakuna jamii ya watu ndani ya jamii hiyo ikawa yuko mtu anafanya maasi, hum a'azzu minhu, hao watu wana nguvu na nafasi kuliko mtu huyo anayefanya maasi, wa amnau, na wana uwezo wa kuzuia, lam yughayiru, ikawa hao watu hao wenye uwezo wa kumkataza anayefanya maasi hawakumzuia, illa asabahumullahu minhu biadhabin, isipokuwa watu wa taifa hilo Mungu atawapelekea adhabu. Hata kama kuna watu wanaswali, hata kama kuna watu wanafunga, hata kama kuna watu wanahiji, maadamu kuna mtu anafanya maasi, uwezo wa kumwambia na kumkataza wanao hawakufanya hivyo, Mungu atawaadhibu. Ikaja katika riwaya nyingine, illa asabahumullahu biadhabin qabla an yamutu, Mungu atawaadhibu hapa hapa duniani kabla hawajafa. Ndio unafika mahala mwanawazuoni anatoa saluti kwa mtu wa dunia, badala ya mtu wa dunia kutoa saluti kwa mwanawazuoni, lakini mwanawazuoni maskini anatoa saluti kwa mtu wa dunia, ili hali mwanawazuoni warathatul anbiyai. Na Mtume tunaambiwa katika sira, wala yahabul muluka wayaghdabu lillahi taala wayardha liridhahu. Mtume kama mtume hakuwaogopa wafalme kwa maana ya wafalme hata kidogo. Wala yahabu lmuluka wayaghdabu lillahi taala, alikuwa anaghadhibika bwana mtume kwa jambo lolote linalomghadhibisha Mwenyezi Mungu, alifanye mtu yoyote yule. Wayardha liridhahu, na mtume alikuwa anaridhika kwa yale mambo yatakayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndivyo wanavyotakiwa wawe wanawazuoni, eh? Hivyo ndivyo wanavyotakiwa wawe wanawazuoni. Hadithi zimekuja nyingi zinazohusiana na aya hiyo. Hadithi zimekuja nyingi zinazohusiana na aya hiyo. Hadithi moja imepokelewa na Ibnu Hatimi, imekuja anna Rasulallahi, kwamba mtume aliwahi kusema yushiku an yuqia an yurfaa alilmu, umekaribia muda wa kuondoka ilmu. Qultu wa kaifa, vipi ilmu iondoke? Waqad qara'ana, hali ya kuwa sisi tumeisoma Qur'ani tumeifahamu. Wa allamnahu abnaana, na tumewasomesha watoto wetu Qur'ani, ilmu itaondokaje? Faqala, mtume akasema, thaklatika ummuka yabna Nafir, Mungu, mama yako akukose ewe mtoto wa Nafir. In kuntu la araka min afqahi ahli almadina, Mtume anamwambia Ibnu Nafir, mimi nilikuwa nikikuona wewe katika wanawazuoni wa watu wa Madina. Awalaisati tauratu wal injil, kwani Taurati na Injili haimo biaidi lyahudi wan naswara? Si wanayo Mayahudi na Manaswara mpaka leo Taurati, au sio? Na Injili si wanayo? Fama aghna dhalika anhum hina taraku amra Allahi, haikuwasaidia Taurati na Injili walipoacha ile amri ya Mwenyezi Mungu. Amri gani? Walitakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna anil munkar. Wameiacha, wameangamia. Basi na Qur'ani ilmu itaondoka, japokuwa wasomaji watakuwepo, eh?
Wasomaji watakuwepo wanaisoma Qur'ani, lakini Qur'ani yenyewe haitakuwa na athar kwa wale wasomaji wenyewe na wenye kusomewa. Tumefahamiana? Mtu akisha kukujua, akisha kuamini, shekhe wewe ni shekhe wa mahala fulani, hata ukimwambia la kweli la dini hakupi haki ile ya ushekhe. Umefahamu? Pana siri kubwa hapo. Tayib, waqalat lyahudu, Mayahudi laanatullahi alaihim, wamefika kusema kwa kibri chao, yadullahi maghlula, mkono wa Mungu ni mkono uliopinda. Kinaya, neno hili wanakusudia nini? Mwenyezi Mungu bakhili, ndio lugha fupi eh? Yadullahi maghlula, wanasema Mwenyezi Mungu bwana bakhili, neema anazo lakini anatubania. Shafahamu? Yadullahi maghlula, ay qala alyahudu luanau, Mayahudi waliolaaniwa, inna Allaha bakhilun, Mwenyezi Mungu ni bakhili, yukatiru rizqa, anatoa kidogo kidogo riziki, hatoi tukajimwaga ala alibadi, anatoa kiduchu kiduchu. Qala Ibnu Abbas, neno maghlula ay bakhila, amsaka ma indahu bukhlan, amezuia zile kheri alizonazo, sio kwamba hana, kwa ubakhili tu. Laisa yaanuna anna yada Allahi muwathaq, hawakusudii kwamba mkono wa Mungu umefungwa, walakinnahum yaquluna innahu bakhil. Allah anasema ghullati aidihim, mikono yao wao ndiyo mikono iliyo na sifa ya ubakhili. Mikono ya Mayahudi ndiyo iliyo na sifa ya ubakhili, na ndiyo maana mpaka leo licha ya kuidhulumu nchi ya Palestina bado hata ile sehemu wenyewe waliosema hiyo ndio inawahusu wa Palestina, wanakwenda kuvamia, wanajenga ukuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule ubakhili. Kilichomo mikononi mwao hawataki kitoke, na kile kilicho katika mikono ya wengine wanataka kiwe chao wao eh? Hiyo ndio sifa ya ubakhili, manu wa hati eh? Manu alichokuwa nacho mkononi hataki kitoke, wahati kilichokuwa kwa mwenzake anataka kije kwake yeye. Ghullati aidihim, wao ndio mabakhili, almadhmumi walfaqiri wannakidi. Waluinu, na Mayahudi wamelaaniwa. Waluinu, Mayahudi wamelaaniwa bima qalu, kwa haya maneno. Haya maneno si maneno mazuri eh? Haya maneno ni maneno ya fedhuli, haya maneno ni maneno ya ukafiri. Kwa maneno haya Mwenyezi Mungu anasema waluinu, wamelaaniwa bima qalu, kwa sababu ya maneno waliyoyasema. Ay abadahumullahu min rahmatihi, Mungu amewaweka mbali na rehema zake. Bisababi tilka almaqalati shania, kwa sababu ya hayo maneno mabovu ambayo wanayasema kumuhusu Allah subhanahu wa ta'ala eh? Basi Mwenyezi Mungu amewalani, anasema wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilaika min rabbika tughyanan wa kufra. Anaapa Mwenyezi Mungu, wala yazidanna, wallahi itawazidishia, kathiran, walio wengi, minhum, katika Mayahudi na watu wengine, ma unzila ilaika min rabbika, ile Qur'ani na miongozo iliyoteremshwa kwako kutoka kwa Mola wako, itawazidishia nini? Tughyanan, watu watazidi kuwa maasi, watu watazidi kuwa wakorofi, watu watazidi kuwa makafiri, ukafiri walio nao na ukafiri wa kuikataa Qur'ani.
Kwa walio wengi hii Qur'ani baada ya kuwasogeza kuwapeleka kwa Allah, wao ndio itawaweka mbali zaidi na Allah, pamoja na kwamba Allah mwenyewe anaisifu Qur'ani, anasema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Ndiyo kazi ya Qur'ani, lakini kwa wale wasioiamini, kwa wale wasioifanyia kazi, Mwenyezi Mungu anasema itawazidishia wao kwenda zaidi katika ukafiri. Ay wala yazidannahum hadha alquran alladhi unzila alayka ya Muhammad kufran fawqa kufurihim, ukafiri zidi ya juu ya ule ukafiri wao, watughuyana fawqa tughyanihim, na uaswi juu ya uaswi wao. Idh kullama nazalati aya, kwa vile kila ikiteremka aya, kafaru biha, wao wanaipinga, fayazdadu tughyanuhum, inakuwa sababu ya kuzidi ukorofi wao, wa kufuruhum, na ukafiri wao. Anatuambia hivyo Mwenyezi Mungu, na imekuja katika aya nyingine Suratu Fussila, anasema qul, sema Muhammad, huwa hiyo Qur'ani, lilladhina amanu, kwa wale walioamini wakawa wanaishi nayo, wakawa wanaifanyia kazi, Qur'ani hudan, ndiyo muongozo wao, kwa maana hadian.